Hatua hiyo kikubwa hasa ilikuwa ni kufunga mbele ya Liverpool. Wewe kama Samatta ambaye mchezaji ulikuwa na ndoto kubwa sana katika ile makuzi yako ya mpira, hili umelichukuliaje hasa?
Hatua ya jana ya kufunga inasimama katika ndoto ambazo mara nyingi watu wengi wanapenda kuzifikia, kucheza katika viwanja vikubwa, kucheza na timu kubwa kama Liverpool. Nadhani ni moja ya step kubwa sana kuelekea katika kufanikiwa kwa ndoto zangu. Ukiangalia Liverpool ni mabingwa wa michuano hii kwa mwaka ulioisha. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa kufanikiwa kucheza nao pamoja na kuweza kufunga goli. Nadhani kama mchezaji ni kitu cha kujivunia na ni kitu cha kukumbukwa.
Okay, goli lililofunga jana unadhani litarahisisha safari ya wewe kucheza soka England?
Nadhani inawezekana likawa limeniongezea mileage kidogo kwa sababu mshambuliaji anapimwa katika mechi ambazo ni tough na uwezo wake wa kufunga. Kwa hiyo linaweza kuwa limeniongezea kitu katika kuelekea katika madirisha ya usajili. Tuombe Mungu, nafikiri inawezekana nikafanikiwa katika hilo.
Na baada ya kuweka rekodi kadhaa ikiwepo ya jana kufunga bao Anfield, unadhani ni rekodi zipi zimebaki kwenye akili yako kabla hujatundika daruga?
Kusema ukweli sijui hata rekodi gani naweka kwa sababu mimi sichezi mpira ili kuweka rekodi. Labda rekodi zinanifuata zenyewe, lakini mimi nacheza kwa sababu ni kazi yangu na ndo ninapopata mkate wangu wa kila siku. Kwa hiyo lazima nijitume kuhakikisha kwamba nafanya vizuri kila siku. Hizo rekodi nafikiri zinakuja zenyewe automatic.
Na labda umewahi kuwa na woga au hofu ya kuperform mbele ya uwanja kama Anfield, au huwa unafanya nini kuondoa hofu hiyo?
Nadhani sipatagi hofu ya kucheza katika viwanja vikubwa. Na experience ya kucheza katika viwanja vingi ambavyo vinachukua mashabiki wengi. Kwa hiyo hakuna hofu ambayo inanipataga kucheza katika viwanja vikubwa kwenye mashabiki wengi kama Anfield.
Okay, na kocha wa Liverpool Klopp alionekana kupendezwa na goli lako. Kuna chochote alichokuambia pengine baada ya mchezo kumalizika?
Nadhani sikupata bahati ya kuwa karibu naye baada ya mechi, wala katika hali sikuonana naye kabisa baada ya ile mechi. Nafikiri katika ile hali ya kupongezana na kwenda kusalimiana na watu wengine, labda tulipishana hapo, lakini sikupata neno kutoka kwake na wala sikukutana naye.
Na pengine ikitokea umesajiliwa na Liverpool wakati wewe ni shabiki wa Manchester United, utakuwa na hisia gani siku ukicheza na timu unayoipenda toka moyoni mwako?
Nadhani ikitokea hivyo kutakuwa hakuna hisia, ni game kama game nyingine na unajaribu kutetea ugali wako. Kwa hiyo kama unakutana nao unajaribu kuwapasua tu kama ambavyo inatakiwa ili kutetea ugali. Hakuna mapenzi katika kazi, hakuna ushabiki katika kazi.
Bwana, kwenye mechi mbili dhidi ya Liverpool ulizocheza umebahatika kubadilishana jezi na mchezaji gani?
Nimefanikiwa kubadilishana jezi na Fabinho. Midfield wa Kibrazili, mkata umeme, ndo mtu ambaye nimefanikiwa kubadilishana naye jezi.
Okay, neno la mwisho katika siku ya leo labda ni lipi?
Ningependa kuwashukuru Watanzania kwa meseji nyingi ambazo wamenitumia baada ya kufanikiwa kufunga goli lile. Pia kwa wale ambao wameniombea, wengi wameonekana wakiwa na furaha na wengi wanapendezwa na ambacho nakifanya. Nawashukuru sana kwa sababu kwa namna moja au nyingine pia wananiongezea morali ya kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba nawapa furaha muda wote. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania wote ambao wananisapoti na wote ambao wanaonekana kuvutiwa na kile ambacho ninakifanya. Asanteni sana.
Asante sana. Huyo ni Mbwana Samatta ambaye tumezungumza naye, hasa tulitaka kujua mambo mengi kuhusiana na swala zima la mchezo wake wa jana, lakini leo kuna